Unataka nini kwa Bwana Yesu?
Na
Unataka nini kwa Bwana Yesu?
mimi nataka niwe nafanikiwa katika masomo yangu, maana nikienda shuleni naona sielewi sometime. Akiingia mwalimu nasinzia tu darasani, sielewi katika masomo yangu.
Wewe si hautaki kusoma, kwani hujui?
Na
Hautaki kusoma, kwani haujui?
nasoma najitahidi, lakini sasa
Hii fani uliyoenda kusoma wewe mwenyewe hukuitaka. Ulioitaka sio hii, ila ile ulikosa.
kweli.
Sasa ndio maana uelewi na hutakaa uelewe.
Sawa.
Una mtoto?
Hapana.
Kwa nini unalia? Kwa nini unalia?
Kuna chakutaka.
Kitu gani? Anambeleleta. Anambeleleta. Usiwaze wala kufikiri tena kwa habari ya mume, kwa sababu huyu kinachozuia Mungu asikupatie mume, umeshindwa kuachilia.
Amina.
Kuna watu wamekufanyia mambo mabaya sana katika kuishi kwako, mpaka leo unamuuliza Mungu, hivi kwa nini walifanyia hivi?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Ni mtu karibu sana na wewe na ukutegemea, lakini Nabii Olivia anakuagiza nenda ukamwachilie, samehe, mwachilie, msamehe, kwa sababu wamekudhulumu haki yako na hawana hela sasa hivi ya kukupa.
Amina. Kweli.
Wamekudhulumu kitu, umedhulumiwa sana.
Kweli kabisa. Ndio.
Kila mtu unayemwamini anakuumiza,
Ni kweli.
lakini wewe unasema mimi namwachia Mungu. Ndio maneno yako, maneno yako, mimi namwachia Mungu.
Ni kweli. Ni kweli.
Na huyu Mungu uliyemwamini nakuja hapa ndiye anakuambia wasamehe.
Kweli.
Ukiwasamehe utatokea na kibali. Mungu anaenda kukusurprise.
Amen.
Hichi kitu unachokitafuta si mapenzi ya Mungu, kaplani kitu kingine. Nimekwambia katafute kitu kingine, sio?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kwa sababu hii hali ya kutapeliwa itaendelea unless uokoke.
Amen.
Ukiokoka unakuwa na ulinzi.
Amen.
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 Ndio maana nampenda Bwana Yesu na kumfuatafuata kupitia watumishi wake. Naenda sana kwa watumishi.
Amen.
Sogea. Unaitwa nani? Baba, katika jina la Yesu ninamweka Esther mikononi mwako. Wewe ulimpatia kibali Esther kwa mfalme, na mimi namleta Esther mikononi mwako. Mungu, naachilia kibali kwake katika jina la Yesu. Pepo mahaba toka katika maisha yake katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru, amen. Esther, nenda. Njoo. Simama hapo hapo. Inua mikono yako juu. Usilie, usiondoke pale. Usiondoke.
Asante.
Unataka kuondoka.
Ndiyo.
Kuna kitu kimetokea kule nyumbani, umekosa amani, umelia sana jana.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Sasa unamwambia Mungu, mimi sijui niondoke tu.
Ndiyo.
Usiondoke. Huyu aliyesababisha hichi kitu, inua mikono yako juu. Pepo unamsumbua wewe, toka kwa mamlaka jina la Yesu. Umekaa muda mrefu, toka, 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 toka. Njoo hapa, unaenda wapi? Njoo.
Njoo hapa. Sogea kabisa hapo, usiwasumbue watu wa Mungu.